Chupa kidogo.
Mbona udi mzuri unauza bei rahisi namna hii?
Tunauza mafuta mazuri na hata mteja akifika hatumnusishi hivi. Ukiona muuza manukato anafika anakunusisha kama hivi, ujue hapa anakupa famba.
Kumbe
Tunafungua kama hivi, tunampaka hivi. Endapo anapopita kutembea huko kote atasikia hivi unanukia, atajua yule jamaa anauza kitu kizuri. Lakini yule ambaye anafanya hivi na kuweka chini, ajiamini na biashara yake.
Mahindi ya leo leo au?
Kwenye shamba la urithi wa bibi.
Mahindi
Yanatoka kwenye shamba la urithi wa bibi.
unaulizwa bibi, unamaanisha vipi? Unatoka kwako huko huko.
Yaani bibi yeye yuko shamba huko, yeye anatuvunia, sisi tunamsaidia kuuza.
Vipi biashara lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Maarifa Day unaizungumziaje?
Maarifa Day ni nzuri kupita maelezo.
Mashallah.
Allah atufanyie wepesi kabisa.
Ni mwaka wako wangapi?
Huu ni mwaka wa 8 niko hapa katika biashara.
Mwaka wa 8.
Naingia kwenye Maarifa Day.
Wewe ni mwenyeji huko.
Ni mwenyeji mashallah.
Biashara ikoje ya mahindi?
Biashara ni nzuri kupita maelezo.
Ni nzuri kuna mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni tarehe 9 leo mwezi huu wa 6 mwaka 2024, ni katika kilele cha maadhimisho ya Shamsul Maarifa Day, ambapo mbali ya mihadhara, mikutano, matukio ya elimu, lakini kama unavyoona nje kuna wafanyabiashara mbalimbali ambao wametokea sehemu mbalimbali. Wafanyabiashara wako kwa ajili ya kufantashiru, Nani sogea karibu.
Shilingi 2000.
Wafanyabiashara
Unapata kanzu kwa bei ya shilingi 3000, shilingi 3000.
ambao tuko nao
Tatu tatu wewe, kanzu nzuri sana.
wanatokea mbalimbali.
Safi kabisa kwa bei ya shilingi 3000. Sagura sagura hiyo. Haya, sogea karibu bwana.
Nani Amidi, nani hapa? Nani mhusika hapa anauza kanzu?
Sogea karibu, sogea karibu, sogea karibu.
Naona sagula sagula. Sagula sagula, leta maneno, jitambulishe wewe.
Haya, sogea karibu bwana.
Wewe na kamera tofauti. Basi kuwapiga watu je? Kuwapiga watu je?
Kama wako tayari sawa.
Basi wewe ondoka.
Haya, sogea karibu, sogea karibu.
Mpenzi mtazamaji, ni sehemu ya biashara hii ya kanzu hii, watu mbalimbali kama mnavyoona wanajaribisha kanzu hapa. Ngoja ni wape wajitambulishe. Wazee, salamu alaykum. Wa salamu. Mzee, salamu alaykum. Salamu alaykum.
Alaikum salam, kaif?
Hebu ungejitambulisha, unatokea wapi? Unaizungumzaje Maarifa Day? Naona uko kwenye shopping hapa baada ya mihadhara kidogo, ungejitambulisha.
Mimi naitwa Ishaka Musa.
Unaitwa?
Ishaka Musa.
Kaka Musa, unatokea wapi?
Lushoto, Lushoto.
Unatokea Lushoto. Maarifa Day unaizungumziaje?
Naona iko vizuri. Imetukusanya wengi. Tumepata dua, tumepata faida nyingi.
Na bei ya kanzu vipi?
Bei ya kanzu sijajua bei, nimeona tu hapa.
Ushapata kanzu lakini?
Kanzu nayo hasa naangalia zingine kama nitapata inanifaa.
Na wewe shikeni watoto, mnajitambulisha tu, jina lako nani, unatokea wapi? Jamani, hamtaki, naondoka naenda banda lingine.
Salamu alaikum, mimi naitwa Asmani Idi. Nimetokea Singida vijijini maeneo ya Ngamu.
Singida mpaka hapa.
Mpaka huku nakuja kutafuta elimu.
Umekuja na nani?
Nimekuja mwenyewe.
Yaani uko hapa unasoma hapa au umekuja kwa ajili ya hii shughuli?
Nimekuja kwa ajili ya masomo.
Kwa ajili ya masomo. Una mwaka wangapi?
Mwaka wa kwanza sasa hivi.
Mwaka wa kwanza. Vipi sasa hivi, kitu gani ambacho umekipata kichwani? Hebu tupe kidogo.
Vitu ni vingi tumefundishwa alhamdulillah. Mafundisho adabu, na kadhalika.
Shukrani. Umezungumzaje Maarifa Day?
Maarifa Day ni kubwa, tunashukuru watu wamehudhuria wengi na tunawakaribisha wazidi, wengine bado hawajafika.
Mwingine nani hapa jitambulishe? Wapenzi watazamaji, ni Maarifa Day, Maarifa Day. Mtu unaongea tu unajitambulisha, jina lako nani, umetokea wapi?
Jina naitwa Ali Ibn Jumanne, natokea Dar es Salaam. Tumekuja Maarifa Day kusherehekea, kuadhimisha ilmu na kumwadhimisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dar es Salaam unatokea sehemu gani?
Dar es Salaam natokea Gongo la Mboto.
Kijana nani?
Nimekuja na walimu zangu kadhaa kama wawili hivi, ili kuhudhuria katika hadhara hii. Maarifa Day bwana, naizungumzia ni hadhara kubwa, ni hadhara kubwa hata kitaifa, ni hadhara kubwa sana, inahudhuriwa na watu wengi Na mashehe mbalimbali na watu mbalimbali. Ni hadhara kubwa sana. Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, ni hadhara kubwa sana Maarifa Day, ni hadhara kubwa sana. Ni kijana huyo ambaye ametokea katika jiji la Dar es Salaam na pita kwa kina mama. Kina mama, mabaibui mnauzaje mabaibui haya? Sasa jitambulishe jina lako nani? Dar es Salaam unapatikana wapi watu wakiyataka haya?
Yes, kwa majina mimi naitwa Ali Musa Ramadhani. Yes, napatikana Zaharau hapo Tanga. Yes, tunauza
Hebu tuonyeshe haya mabaibui haya. Maana Dar es Salaam sijayaona haya. Shika moja kuonyesha na bei.
yes. Ili kama ili hapa linauzwa shilingi 35,000. Hii ni nguo ya mwanamke inauzwa 35,000. 35,000 hii inauzwa shilingi 50,000.
Yanashonwa wapi haya?
Haya yanapatikana Dar es Salaam, tunachukulia Dar es Salaam.
Yanapatikana Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Yeah.
Sehemu gani?
Dar es Salaam Kariakoo.
Kariakoo wapi unapatikana?
Eh?
Wewe unapatikana sehemu gani Kariakoo? Mimi niko msikiti wa Mtoro.
Hapo sasa labda ongea na kiongozi wetu kwa sababu sisi tupo Tanga hapa. Huyo hapo kiongozi.
Amiri, leta maneno.
Yeah.
Kumbe uko Dar es Salaam yanapatikana wapi watu waje kuyachukua?
Dar es Salaam mpakana na Lung'ombe.
Na ng'ombe.
Yes.
Mna duka mna nini?
Eh? Duka lipo pale.
Mna duka mna nini?
Yeah.
Na yale huko kule yote bei gani?
Yale yote bei moja, yale 35,000. Yes, kuna 77,000 hapo hapo. Yeah.
7,000 kama yapi?
77,000 hayo hapo. Yes, hayo hapo 77,000. Kuna 35,000.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Muhsin Ramadhani.
Wewe sasa ni wa Dar es Salaam hapa?
Mimi wa hapa, mimi wa Tanga hapa hapa.
Wewe wa Tanga.
Yeah.
Vipi hali ya biashara lakini?
Hali ya biashara bwana, sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu inakwenda ndio.
Inakwenda vizuri. Kina mama hapo, kina mama wajitambulishe.
Ashika mama.
Mama, jitambulishe tu jina lako, nani, unatokea wapi?
Mimi jina langu naitwa Rukia Sefu Mshigati. Natokea Lushoto Mavumo.
Umekuja kwenye ziara.
Nimekuja kwenye ziara, nimekuja kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukrani. Umepata maibui lakini? Umepata?
Nimepata mzee wangu.
Unaonaje mabaibui haya?
Mazuri, yanapendeza.
Yako huko Tanga?
Yapo tu.
Yako kama haya?
Yapo.
Bei kama hivi?
Bei nzuri sana.
Shukrani, shukrani. Mpenzi mtazamaji, nimeitwa huku, nimeitwa huku. Nimeitwa huku. Shika. Shika. Leta maneno.
Jamani, alhamdulillah. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo tupo kwenye maulidi kubwa sana. Maulidi imejaza watu, wapo kina mama wanauza maziwa, wakina mama wanauza kachori, sambusa. Wako hapa kachori, sambusa wapo, wauza maji wapo, mashallah.
Nipeni kitu chochote atalipa.
Wapo kina mama, kuna kachori hapa. Hivyo hivyo hapo hivyo, hebu chamia mbwale ndugu yangu. Leo Mwenyezi Mungu amejalia kuna watu aina mbalimbali wamejaa. Mimi jina langu naitwa Mzee wa Dunia, Mzee wa Dunia. Mimi nalipa, hamna shida.
Dunia biashara yako nini wewe?
Biashara yangu mimi nauza kanzu, nauza makoti. Nauza kanzu na makoti mimi hapa. Biashara yangu nyingine nauza kofia zile pale. Kofia nauza na kanzu za special hizi hapa. Hizi hapa kanzu za special hizi.
Hizi bei gani?
Hii hapa kanzu moja shilingi 50,000. Bei ya promotion. Bei yetu ya kati 48,000. Tunafanya huduma kwa kila apate mtu.
Wewe unatokea wapi?
Mimi nimetokea Dodoma, msikiti wa Gaddafi.
Wewe uko msikiti wa Gaddafi.
Msikiti wa Gaddafi mimi. Mimi ni mwenyeji msikiti wa Gaddafi.
Unazungumzaje Maarifa Day?
Maarifa Day bana, hamla huyu share na watu wengi. Katika mashehe ambayo nimeona, nimetembea kila sehemu, nimekwenda maulidi ya Mgombezi, nimekwenda maulidi hapo, lakini maulidi nimeona inauma watu wengi sana. Anaonekana ushehe ni mkarimu, anaonekana kila sehemu anatoka.
Ni mara yako ngapi kuja katika hii?
Mimi natembea Tanzania nzima. Hii shughuli hii mara tatu. Mara tatu.
Vipi hali ya biashara?
Hali ya biashara alhamdulillah, kila tunauza kwa sababu watu wengi na ala anafungua riski. Mashallah.
Yote kwa yote unalipi la kumwambia anayetazama unamuhusia nini?
Mimi na saa zangu wanaotizama wakuja kwenye maulidi, na atakia kila kuja kwenye maulidi aje kwa ajili ya maulidi, asije kwa ajili ya mambo mengine. Unalipwa kutokana na nia yako. Kama ukuja kwa ajili ya jambo la maulidi, Mungu atakulipa na fadhila zake zitakuwa kubwa. Kama ukuja kwenye jambo lingine, Mungu naye atakulipa kwenye jambo lingine.
Umekuja kwenye biashara lakini nainunganisha na maulidi. Yote ni heri kama kwenda Maka.
Mimi mtu wa maulidi, mimi ni mtu wa maulidi. Wakusanyike watu majini wakati ya maulidi, sisi watu wa maulidi. Maulidi sisi hatuachi. Umeona bana? Labda Allah mwenyewe atake.
Yote kwa yote namba yako ya simu.
Mimi bana namba yangu ya simu ndo mtihani, lakini namba yangu ya simu ndugu yangu anayo, atanitajia ndugu yangu hata namba yake inshallah.
Ndugu yako naye uko naye kumbe huyo.
Mimi ndugu yangu niko naye huyu hapa.
Yote kwa yote una salamu zako gani kwa shehe mkoa wa Dodoma? Maana msikiti wa Gaddafi mimi huwa nafika fika pale.
Shehe mkuu mimi bana, mimi ndio shehe wangu mimi.
Shehe wako wewe.
Shehe wangu mimi wa mkoa ni shehe wangu mimi hapa, na mimi anajua ni mzee wa dunia. Mimi ninachomtakia tu heri shehe wangu wa mkoa, kama kuna watu wanamfanyia hasadi, wanachukia kwa ile hali aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu anasema ndio anampa mtu ufalme, na yeye akiamua mtu kumuondoa katika ufalme ndio anamuondoa. Kwa hiyo shehe kuwa kwenye kile kitengo ni Mungu amempangia. Kwa hiyo watu wavumilie, watu wakasirike, wachukie, yeye kama Mungu amempangia kashampangia. Mungu ndo anampa mfalme na Mungu ndo anampa mtu cheo. Kwa hiyo hichi cheo bana amepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wachukie wasichukie, ni Mungu amemkadiria. Mimi namtakia heri na namwombea dua Mwenyezi Mungu amdumishe.
Ampe mzee. Sasa simu huna mpaka simu achukue mwenzio.
Mimi simu sina, lakini alhamdulillah.
Namba mpaka achukue mwenzio, mpe basi mwenzako ajitambulishe jina lake na namba ya simu ataje.
Basi inshallah. Basi inshallah ndugu yangu huyu hapo.
Tutatumia namba ya simu ya kwangu mimi ni 0. Mimi naitwa Hamza Muhammad Sabuni. Ni mwenyeji wa Tanga Lushoto. Tuko hapa kwa ajili ya jambo hili kama unavyoona hapa.
Maarifa Day unaizungumziaje?
Alhamdulillah kidogo.
Mara yako ya ngapi?
Mimi toka hii kama mara ya 10 na hivi.
Bana.
Kitambo. Yaani sisi ni wakongwe.
Kwa hiyo mwaka huu imezidi au imepungua?
Yaani kila kukicha inapanda hivi.
Kile kitu tena pale.
Mashaallah.
Shukrani. Namba ya simu hujataja lakini.
0788 26 48 8.
Ina WhatsApp?
Iko WhatsApp hiyo.
Chukua na namba yangu 0713, jina ni hili hapa.
Inshallah.
0713 47 10 90. 10 90.
Inshallah.
0713, jina hilo hapo hilo.
47 10 90.
Kumbe unataka kujiuliza.
Saimu Gwao, Saimu Gwao.
Kina mama, salamu alaikum. Dunia kawalipa hela yenu. Dunia kawalipa hela yenu.
Hela nawapa mimi. Hela ndalipa mimi hela. Hamna shida, ndalipa mimi.
Hamna mtu anajitambulisha, ongea kidogo jamani.
Mimi
Haya, wapenzi watazamaji, bado nazunguka. Yuko mzee.
ongea hata kidogo kwa ajili ya
Hivyo hivyo unajitambulisha jina tu mzee. Umu inaingia. Umu inaingia. Na tayari wanakusikia. Haya, mpenzi mtazamaji, sauti imekata, bado tunazunguruka. Tunazunguruka katika mabanda mbalimbali kuangalia biashara katika mji huu wa Tanga, maeneo ya huku unaitwaje Duga? Maeneo ya Duga huku. Watu wa Uamzi nao tuko nao hapa, watu wa Uamzi tuko nao. Uamzi ni umoja wa vijana wa biashara Masjidi Mtoro jijini Dar es Salaam, na wenyewe wapo hapa. Ngoja amekataa. Mimi naipeleka hivyo, ndio Uamzi. Dimoso amekataa kuongea. Lakini mashallah biashara yake hii hapa hii. Biashara yake. Lakini hali ya biashara vipi lakini? Biashara inakwenda vizuri eh? Kwa hiyo ukirudi Dar es Salaam utapumzika. Basi kujitambulisha tu jina tu. Mwalimu Dimoso, mfilisi yuko wapi nimfuate? Nipeleke kwa mfilisi. Wapenzi watazamaji, Mwalimu Dimoso. Mwalimu Dimoso, njoo nunulie chungwa hapa. Mama chungwa unauzaje? Chungwa bei gani mama? Hebu niambie bei.
Chungwa 100 100 baba.
Wapenzi watazamaji, nachukua chungwa hapa Mwalimu Dimoso. Mama, chungwa bei gani?
100 100 baba.
Hali ya biashara vipi mama?
Ah, ndio hivyo hivyo baba, twashukuru.
Ndio hivyo hivyo inatoka sana au ndio haitoki? Wapenzi wa biashara ndio hivyo hivyo. Nipe moja chungwa bwana. Nipeleke kwa mfilisi mimi. Halo halo wapenzi watazamaji, bado niko katika mtaa wa Maarifa Day hapa ambapo mashallah wafanyabiashara wote wanachekelea tu. Wafanyabiashara wote wanachekelea tu. Wengine hapo wafanyabiashara. Ngoja ngoja wafanyabiashara hapa.
Naam.
Leta maneno hapo, mna jina lako nani, una biashara gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika naitwa Hamza Musa kutokea Dar es Salaam Chamanzi. Nimekuja ndani ya Shams Maarifa kuja kufanya biashara ya manukato. Kama kawaida mwaka jana nilikuwepo hapa hapa, kuna udi wa kupaka.
Udi wa kupaka.
Huu udi wa kupaka unazuia manukato, unazuia harufu mbaya mwilini, na pindi utakapokuwa umetoka kukoga ndo unatumia kupaka huu udi wa kupaka. Pia kuna utuli.
Utuli bei yake 2000, pia upo utuli wa 1000. Haya manukato ni mazuri sana, tofauti na ile body spray ambayo utaenda kununua 7000 dukani. Hii inakusindikiza muda wa siku 2, siku 3, unanukia muda wote. Ndo tumewaletea ndani ya Shams Maarifa.
Sasa hizi unaagiza Ulaya, unaagiza China, unaagiza wapi?
Hizi tunaagiza Zanzibari, ila tunaopokelea pale feri ndani ya posta pale.
Kwa hiyo ukishaagiza mwenyewe unachakachua hivi.
Hapana, tuchakachui, isipokuwa tunatembeza misikitini, tunapita kuuza, na tukisikia hivi Shams Maarifa tunawaletea ndugu zetu katika imani huku, nao wanapata kujipatia.
Hali ya biashara toka juzi mpaka sasa hivi una laki ngapi mfukoni?
Alhamdulillah, nimepata kiasi kadhaa. Endapo nikirudi nyumbani, basi mke wangu na mwanangu wanapata kilo ya dona. Naam.
Na huu udi bei gani?
Huu udi upo 1000, pia upo udi wa 2000 kichupa kidogo.
Bwana acha utani bwana. Mbona udi mzuri unauza bei rahisi namna hii?
Tunauza mafuta mazuri na hata mteja akifika hatumnusishi hivi. Ukiona muuza manukato anafika anakunusisha kama hivi, ujue hapa anakupa famba.
Kumbe
Tunafungua kama hivi, tunampaka hivi. Endapo anapopita kutembea huko kote atasikia hivi unanukia, atajua yule jamaa anauza kitu kizuri. Lakini yule ambaye anafanya hivi na kuweka chini, ajiamini na biashara yake.
Yote kwa yote, anayekutazama akitaka kupata katika jiji la Dar es Salaam atakupata wapi? Na udi huu umeshausifia. Mimi mwenyewe nasikia harufu tupu hapa.
Sawa sawa. Ndani ya Dar es Salaam Tanzania atanipata nikiwa Mbagala, msikiti wa Kawi la Azizi. Mara nyingi pale ndo napokuaga, lakini vile vile hii biashara huwa nauza bei ya jumla na rejareja kama hivi, na vile vile mteja anapokuja akahitaji bei ya jumla ila hana kitu, huwa tunabadilishana namba za simu.
Namba ya simu hujataja lakini.
Namba yangu ya simu 0688488028.
Shukrani. Yote kwa yote, mimi naondoka na nini hapa? Kitu gani
Hapa zawadi yako.
nunua
Hapa zawadi yako, kwa kuwa nimetumia hapa kutangaza biashara yangu free, na mimi nitakupatia zawadi moja ya udi ili umpelekee Masturati pale nyumbani kama zawadi.
Nipe udi na hiyo nini, bei gani unauza hiyo?
1000 bei yake.
Ya 1000 ni ile atalipa yule pale yule.
Inshallah atalipa yule pale.
Au atakudhulumu yule.
Utalipa shehe wangu, tunampatia shehe.
Bwana mimi hata huyu atalipa. Au sasa wako hapa kibao bwana.
Shukrani sana.
Sasa unaangalia mbuzi afundishi kula majani mzee. Jitambulishe jina lako nani, uko wapi?
Mimi ni Ahmad Seif Nyamanyika, natokea wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Nimekuja kwenye sherehe za Maarifi Day. Naam.
Tanga mmekuja huko Lushoto, mmekuja gari kama ngapi unakisia?
Kama 30 hivi.
Gari 30.
Naam.
Siri yake nini mmekuja mnajazana namna hiyo?
Tuko kwenye sherehe kusherehekea elimu.
Uko kwa sherehe.
Naam.
Katika mkoa wa Tanga au Tanzania kuna sherehe kubwa kama hii?
Nadhani hakuna mkoa wa Tanga ndio na
Mbona unasema nadhani?
kwa kuwa sijui lakini nahisi kwamba hakuna sherehe kubwa kama hii.
Wewe mara yako ngapi kuja?
Mara ya tatu mfululizo.
Mara ya tatu. Mpe kijana ajitambulishe. Maneno.
Kwa majina naitwa Yunus Juma kutoka Almadaris Shamsia Tamta.
Ya wapi? Wewe ni hapa hapa.
Ni wapa hapa.
Unasoma hapa.
Natoka Shamsia kwa maana ya Tamta. Naam.
Mwaka ngapi unasoma?
Huu ni mwaka wa tatu hapa nipo, kwa maana tumekuja kuwaunga mkono ndugu zetu Shamsil Maarifi.
Mashaallah, nzuri sana hiyo.
Naam.
Unazungumziaje shughuli ya Shamsul Maarifa hii?
Shamsi Maarifi ni jambo ambalo kwamba la kushukuru mwaka huu hadi hivi sasa ninavyoangalia ni jambo ambalo kwamba limefana tena limefanikiwa kwa kifupi.
Mashaallah, mashaallah.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, mmoja katika vijana wa Uwamzi hapa baada ya kupata
Wabarakatu. Kwa jina naitwa Mfilisi Mtolo. Napatikana Masjidi Mtoro, Dar es Salaam pale. Leo tupo Tanga pa Shamsul Maarifa kwa ajili ya sherehe za Maulidi hapa Shamsul Maarifa. Hapa tumekuja kwa ajili ya kuwaletea bidhaa. Tumewaletea sisi, tunauza kofia pamoja na kanzu kama unavyoona hapa, banda letu ni hili hapa hili.
Ehe, hapa sisi tumewaletea kanzu hapa. Kwa hiyo mtu akiwa anataka kanzu basi anaingia kwa hiyo mtu akiwa anataka kanzu hapa anaingia moja kwa moja katika banda hili.
Ingia mpaka ndani uonyeshe.
Ehe, anaangalia vitu kama hivi. Muona bwana, anajipatia kanzu kama hizi hapa hizi kwa bei nafuu kabisa.
Hali ya biashara vipi?
Hali ya biashara tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu japo sio kubwa kivile, lakini tunamshukuru Mungu kwa alichotujalia mpaka sasa hivi, kwa sababu jambo bado linaendelea, tunajua watu bado wanakuja.
Ni mwaka wako ngapi kuja katika hii?
Huu kwa mimi ni mwaka wangu wa pili.
Mwaka wa pili.
Mimi ni mwaka wangu wa pili huu. Nilibahatika kuja mwaka jana. Namshukuru Mungu na mwaka huu nimerudi tena hapa.
Unaionaje sherehe ya mwaka huu?
Sherehe mwaka huu naona ni mzuri na ina watu wengi kuliko mwaka jana. Mwaka jana watu walikuwa ni wengi, lakini sio kama mwaka huu. Ehe, mwaka huu alhamdulillah watu ni wengi. Watu ni wengi kweli kweli, tofauti na mwaka jana. Haya, shukrani.
Ondoka, tutakuja kukucheki baadaye. Huyu jamaa anataka
Haya, inshallah.
Ni hela.
ajitambulishe.
Ni hela au?
Kwa kumbe dimo. Wapenzi watazamaji, huyu mtu ananiambia ni hela au vipi, hata simuelewi. Bado nipo katika mkoa wa Tanga hapa. Ni sherehe za Shamsul Maarifa Day. Kijiwe cha kahawa, watu wanapata kahawa, lakini hapa kwa sababu kamera ni kiza siwezi kupata chochote. Ngoja tuende kwenye biashara ya kofia. Tuende kwenye biashara ya kofia. Iko biashara ya mahindi hapa. Mahindi bei gani mzee?
Mahindi 500, 100 unapata.
Mahindi ya leo leo au?
Mahindi ya leo leo haya. Yanatoka kwenye shamba la urithi wa bibi.
Mahindi
Yanatoka kwenye shamba la urithi wa bibi.
unaulizwa bibi, unamaanisha vipi? Unatoka kwako huko huko.
Yaani bibi yeye yuko shamba huko, yeye anatuvunia, sisi tunamsaidia kuuza.
Vipi biashara lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Maarifa Day unaizungumziaje?
Maarifa Day ni nzuri kupita maelezo.
Mashallah.
Allah atufanyie wepesi kabisa.
Ni mwaka wako ngapi?
Huu ni mwaka wa 8 niko hapa katika biashara.
Mwaka wa 8.
Naingia kwenye Maarifa Day.
Kwa hiyo wewe ni mwenyeji huko.
Ni mwenyeji mashallah.
Biashara ikoje ya mahindi?
Biashara ni nzuri kupita maelezo.
Ni nzuri kupita maelezo.
Na si hii tu, na nyinginezo pia, kanzu, kofia. Alhamdulillah mashallah.
Sasa leo siku ya pili, je, kilele kesho mahindi yenyewe nayo machache namna hii itakuwaje?
Nitaongeza gunia.
Utaongeza gunia?
Gunia la nguvu.
Kwa siku unauza gunia ngapi?
Naweza nikauza gunia 2.
Gunia 2. Unaondoka na 50, laki mpaka laki na nusu.
Mpaka 150,000 naondoka nayo.
Mashallah, nikumshukuru Mungu. Tunaomba Maarifa Day iwe kila siku.
Mashallah. Basi alhamdulillah. Naitwa Suleiman bin Umar.
Nisahau kukuuliza jina.
Basi dada na wewe.
Niko wapi? Dada, dada karibu, dada karibu. Dada anauza nini dada? Shika, changamka.
Maji na soda.
Simamia kule kwa kule. Pita tu, pita pita.
Hivyo hivi hivyo.
Pita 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 pita. Kakae kwenye kiti chako pale. Leta maneno. Na utaniuzia kitu. Kitambulishe jina lako.
Naitwa Halima Asmani.
Halima Asmani.
Asmani.
Biashara yako nini?
Maji, juisi, keki, karanga, hivi vyote vya mezani nauza.
Wewe ni mwenyeji wapi?
Morogoro.
Yaani umetoka Morogoro kwa ajili ya hii au?
Naishi hapa hapa Tanga.
Unaishi Tanga. Vipi biashara?
Namshukuru Mungu.
Mwaka wako wangapi leo katika hii Maarifa Day?
Wa kwanza.
Mwaka wako wa kwanza. Mpaka sasa hivi unakimbiza 300,000, 4, 5.
Bado sijafika huko ila nakaribia.
Unakaribia?
Mungu, amina.
Shukrani. Mimi utanipa nini hapa cha kununua lakini? Nipe mpenzi mtazamaji, bado nafikiria kitu cha kuchukua kumuunga mkono huyu dada. Hizo mimi na sukari hizo keki zina sukari sana hizo. Si uko mpaka kesho? Utakuwa na cheche 5,000? Nipe karanga. Mpenzi mtazamaji nanunua. Wewe bwana nenda huko bwana. Wewe si unasema unataka hela. Wewe jita mjawambia wao jina lako nani huko? Wewe unatokea wapi? Lete maneno.
Asalamu alaikum.
Wewe ulifikiri ni hela, rudi nyuma hapo kwenye mwanga. Umenipa mbili eh?
Nikupe mbili.
Nipe basi moja wewe. Jitambulishe.
Mimi naitwa Isa Twahiri Omari. Natokea Kondoa.
Unatokea Kondoa? Umekuja na nani wewe Isa?
Nimekuja kwenye msafara Maarifa Day.
Mmekuja watu wangapi?
Nimekuja watu tuliopatikana.
Mnafika ngapi? 50, 100, 200.
Idadi watafika hata 100.
Hata 100.
Umekuja na shehe nani kiongozi wa? Ah, shukrani. Chenchi bado jamani? Ah, jitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nyuma kidogo. Ah, jitambulishe.
Mimi jina langu naitwa Kasim.
Kasim, unatokea wapi?
Natokea Babati, nimekuja kusoma, natokea Babati.
Unatokea Babati? Umekuja na nani Kasim?
Nimekuja na wanafunzi wenzangu.
Mko wangapi?
Tupo 90, kwa wavulana 90.
Wavulana 90?
Wasichana ni 100.
Wengine wako wapi?
Wengine wapo hapo wanachagua nili kanzu.
Umekuja na gari gani?
La Costa. Costa tumekuja nalo, tumekuja Costa 4 na mwalimu wetu ni Mwalimu Hamisi kutoka Babati pale Mrara Juu.
Umekuja na Costa 4? Mashaallah. Na wewe unasoma wapi huko huko?
Huko huko, lakini ninapokaa ni Dar es Salaam.
Unakaa Dar es Salaam. Sasa mbona umetokea Babati?
Yaani kusoma nasoma pale Babati lakini nyumbani ni Dar es Salaam.
Unasomea nini Dar es Salaam?
Dar es Salaam ni nyumbani tu.
Nyumbani. Unawaambia nini vijana wenzio? Hujapata?
Nawaambia tuendelee na masomo vizuri.
Hawako hapa.
Wengine huyo hapa, huyo kama mwalimu wazi.
Naye jitambulishe. Naye jitambulishe, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Hamisi Ramadhani.
Na unatokea wapi?
Natokea Babati.
Umekuja pamoja. Umekuja kwenye maadhimisho ya Maarifa Day. Mwaka wenu wangapi? Mshakuja mara ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Haya, hongereni. Mtaitafuta huko kwenye Saimu Gwao. Mmesikia? Mpenzi mtazamaji.